Wewe ni mtu wa urembo sana na kuona mtu fulani hivi unapenda penda sana mambo ya fashion na nini.
Yeah.
Kuna niona comment moja ya shabiki moja kwenye Instagram leo baada ya kufanya interview pale Clouds.
Ah.
Akawa anasema hivi Lulu Diva anavaga vitu gani kwenye macho pale? Au ndo haoni mwenzetu haya macho?
Hapo kidogo naona kama ninakengeza eti.
Paka sio paka.
Mwenzangu pusi.
Hivyo ni nini Lulu Diva? Mbona mnatuchanganya?
Hizi ni lens, content. Hizi ni lens.
Ni content. Ni lenzi za nini Lulu? Kwani wewe huoni au?
Naona ni urembo, lakini hizi lens ni zile ambazo kabisa yani ni kama vile unavyovaa miwani ya jua sasa. Sunglasses. Sasa hizi ni lens.
Sasa mbona tunaonaga mara nyingi mnaweza mkaweka hivyo vilenzi afu mwisho wa siku tena umevaa miwani juu.
Urembo tu.
Ina maana kwani na Yesu
Sasa si nikivua, kwani miwani navaa muda wote? Nikivua unaniona bado na taradid.
hapo unaona fresh kabisa.
Na kuangalia jamani, roho majasho hayo hapo.
Sikiliza Lulu, hebu twende taratibu kwenye swala la lens. Mimi bado niko kwenye swala la lens. Mchongo ni lens.
Lens.
Ehe. Sasa hivi unavivaaje na unavuaje? Ndio unafanya hivi au?
Unapanua jicho. Kuna kistick chake.
Na kwenye kitoa
Unatoa kama ulivyoweka.
kama ulivyoweka. Haijawahi kutokea labda umejichoma ndani ya jicho ile?
No. Si kuna maelekezo. Yaani hii kama unajua bwana hivi kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Yaani sasa kuna watu ambao wanapenda tuseme tu mtu anapenda nini jamani? Mtu anapenda kubandikaga zile kopi. Unaona kama hizi kopi zangu zilizobandika hapa? Hizi ni kwamba nikipaka tu makeup, kwa sababu nipaka makeup. Naweza nikazifanya hivi nikazitoa hapa. Lakini kuna wale ambao wanapenda kubandika ile moja moja, ni kwamba analala nazo anamka nazo. Mimi binafsi siwezagi. Lakini kuna watu ambao ndio wanapenda urembo wao. In which sio mbaya. Kwa mimi ni lens ni kitu tu ambacho napenda, ni urembo ambao nikiuvaa na furahi na enjoy, naona nimevaa nimependeza ya.
Kuna mtu mmoja baada ya kutupia ile comment akasema, hivi hawa mwisho wa siku aje mtu atoboke macho awe kipofu na nini? Haya urembo wa nini?
Tuwachangishe, tuombe michango.
Baadaye mwanze kuomba michango.
Tuma kwa namba hii.
Mtakwenda China.
Ni urembo jamani, tuombeane tusipo. Unajua katika urembo kuna mambo mengi. Inawezekana hata mtu tu ulipaka tu urembo labda hina piko na ikakuzuru. Lakini ni urembo, ni moja katika urembo na ni kitu ambacho mimi naona kinanipendeza. Kwa mtu mwingine kama anaona mimi sipendezi, huyo yeye katika upande wake. Mimi nilivyojiangalia mwenyewe binafsi naona napendeza na ninapenda. Kwa hiyo na unaambua mtu fanya kile kinachokupa furaha, sio kinachokupa wewe furaha Roja. Wewe ukitaka kikupe furaha kifanye cha kwako, sio cha kwangu mimi ndio niambie nifanye ili kikufurahishe wewe. Yeah.
Okay, sawa. Lulu, safari za nje zimekuwa nyingi. Juzi kati nimekuwa umeenda Uturuki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unaenda kufanya nini?
Mimi ni balozi wa Main Destination wanaohusika na mambo ya suti. Kwa hiyo nilienda kwa ajili ya kuangalia masoko ya kule na kufata mzigo ambao walikuwa wameenda kuchukua mabosi zangu.
Okay, sawa. Hapa kwenye ubalozi kuna mtu akaniambia bana, Lulu, unajua kuna zile mindset za wabongo eh? Unaweza ukasafiri ukaenda somewhere kisamu kama Uturuki. Lulu kuliko Uturuki, sajali.
Fanye surgery.
Sajali hiyo haiwezi.
Sasa mimi kama ni surgery ndio nimefanya surgery ya wapi ndugu yangu? Maana sitaki kupeana dhambi. Ya wapi?
Ya hapo hapo.
Ya wapi?
Unabinua kidogo.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo huwezi kufanya surgery ya kitu chochote kwenye
Sisemi hivyo. Never say never hata siku moja in this life. Na urembo, surgery ni urembo. Yaani mimi ninapenda mambo ya urembo. Kwa hiyo kama hai affect chochote kile, mimi naona ni kitu sawa.
hapo hiyo.
Na isitoshe mimi hapa mimi ni bado sijapata mtoto, sina watoto, sina mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine kufanya naona naweza nika take risk afu baadaye kaja hivyo. Lakini kama nikiwa nimeshapata watoto wangu, kwa nini nisifanye? Yes, naendelea kujikeep hivyo, kubaki mrembo.
Kwa hiyo kuna uwezekano wowote siku za usoni kuja kufanya surgery, si ndio?
Sasa hapo sasa ndo ukisha umepata ma uncles hivyo unaona watoto wangu. Yeah, why not?
Mbona tunaona warembo wengine siku hizi wanafanya surgery lakini hawana watoto.
Yeah, au ni kwa wao. Hiyo umeniuliza mimi kama mimi. Kila mtu ana mtazamo wake na anavyotaka yeye. Mimi binafsi ninavyoona Mpaka nikija kuwa na familia.
Kitu gani ambacho pia umekiangalia kwamba bana, mimi nitakachopata hiki ndo nitakuwa na familia, nitakuwa ndani ya ndoa?
Ni kwa kwenye nini?
Kwamba bana, kuna watu wengine wanasema bana, mimi mpaka nijenge nyumba kubwa gorofa ndo nitakaooa au nitaolewa. Lulu yeye ana miplani kwamba atakapofikisha labda umri wa miaka kadhaa ndo ataingia kwenye ndoa, ama atataka gorofa pale Kigamboni, ama atataka ajenge kando kando ya bahari, au akutana na mtoto wa kitajiri amuoe ndo aingie kwenye ndoa.
Ndoa bwana ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kupanga chochote kuhusiana na ndoa. Yaani mimi naamini kabisa kama kuna mwanaume, unajua waliposemaga kwamba watu unaenda ukifika kila hatua unasema mimi nataka mwanaume mwenye huyu. Huyu mimi nataka, ukiwa unatafuta mwanaume bado hujajua maisha vizuri. Lakini ukishajua maisha vizuri, yani wala hutokaa na kuanza kuchagua chagua watu. Ila mimi ninachoangalia ni kwamba ninaamini kabisa mume wangu ni Mungu amempanga. Yaani yule ninayemuombea Mungu kwamba Mungu aje anijalie nipate mume wa hivyo, basi ni huyu ambaye Mungu amenijalia na atakuja atanipatia. Lakini kwa sasa hivi bado sijaona, yani sijajiona, sijajiona kwenye ndoa, sijajiona kwenye mahusiano,
Wacha.
sijajiona kwenye mapenzi, yani niko tu.
Kwa hiyo hapo ulipo haupo kwenye mahusiano.
Sasa kama inawezekana nikaa niko kwenye mahusiano, lakini kwa sasa hivi nimesahau.
Sasa unakuwaje kwenye mahusiano alafu unasahau?
Yani hapa kwa sasa hivi ni kumbukumbu imefutika, nimesahau kabisa kama nina mpenzi au sina, yani nimesahau.
Anatuangalia sasa hivi shemeji yangu.
Kwa kweli nimesahau. Yaani kama yupo basi huyo mpenzi anisamehe.
Wewe unataka mwanaume wa namna gani? Tajiri au mwenye wa kawaida, mrefu, mwembamba, mweusi, na mtu wa namna gani ambaye pia hawezi kabisa kuingia kwenye mahusiano na kurudi?
Anayepumua.
Mwanaume yote anayepumua, hata awe mfupi kiasi gani.
Anayema tu kama sisi. Mwanaume tu anapumua. Wala sihitaji, sina vitu vingi. To click wenye hofu ya Mungu afu anapumua tu. Hayo mengine yote tutayatengeneza huko.
Haijalishi shehe nani.
Si hewa ipo, anapumua kama kawaida. Hatupati sababu sijui kutumia oxygen or whatever. Here we go. Anapumua tu.
Ikitokea leo mzee wa Bwax anataka kukuoa, uko tayari?
Sababu
Maana tunasikia wasanii wa Singeli wanapenda sana wanawake warembo.
sasa wasanii, when it comes kwenye wasanii sasa hiyo ni shughuli nyingine. Wasanii sasa useme hivi mimi siwezi kufanya kazi, siwezi kuwa na mahusiano na mfanyakazi mwenzangu.
Okay.
Yani mimi wasanii wote na wasanii, watangazaji, waandishi wote nachukulia ni brothers. Ni mabrother.
Sema nyimbo yako imeleta utata kidogo baada ya kuitoa tu. Ex wa Dulla Makabila alijisnap Zai. Au ile jina lingine nani? Ama nani?
Zaylissa.
Au ile jina jingine na kwenye Jua Kali?
Jua Kali, Naira.
Naira. Baada ya kujisnap nilipigiwa simu. Nikamwambia mbona kama anamwimbia hivi?
Amwimbie. Asa Dula si andazi.
Wewe Dula si mshikaji wako wewe? Eh? Na Zai naye mshikaji wako.
Wote.
Kwa nini yeye muite mwenzenu andazi?
Wote. Sasa sikasema anachagua andazi.
Ndio ulimtumia Zai.
Anachagua andazi ndo andazi ndo Dula.
Ulimtumia Zai ajirekodi ile kwa sababu ya Dula sasa.
Hapana.
Wewe mkorofi, mchonganishi wewe.
Hapana, Zai amejipata. Hapana, mimi siwezi. Alafu Dula mimi napenda akiwepo kwenye mahusiano. Mimi nilikuwa napenda Dula akivalishwa vile viwigi na Zai wewe. Vilikuwa vinampendeza. Oh, nina zile reni.
Na ulipigania sana warudiane sasa.
Sana, niliomba sana warudiane.
Ikawaje sasa?
Lakini sijui mimi, unajua kwenye mahusiano watu, mahusiano na vitu vingi sana. Kwa mimi ni matokeo, sisi ndio tunaona matokeo tukiwa nje. Na bahati nzuri au mbaya watu hawatumii muda mwingi sana kujaji kwa nini vitu vimetokea hivyo. Wanajaji tu kwa nini wameachana, yani hivyo. Vitu vya ndani hatuvijui. Ndoa zina mambo mengi sana. Na mimi siwezi kuijaji ndoa kwa sababu sijawahi kuolewa.
Na sipo kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaanza kujaji kitu ambacho sijawahi hata kukionja hata siku moja. Kwa hiyo wao ndo wanajua utamu na uchungu.
Sasa wasiwasi washikaji zako wale.
Ni washikaji zangu, kama mimi kwa nguvu yangu tu nimeweza kuambia kwamba jamani mpatane mrudiane. Wewe unajua jamani basi inatosha.
Kwa hiyo wewe Zai alivyokutumia ile clip ulikuwa comfortable kuipost?
Kwa nini siposti? Si amesupport nyimbo yangu?
Sasa amesupport nyimbo yako lakini uone kama mnachonganisha.
Hapana, mimi nimeishi kwamba amesupport. Kuchonganisha wewe ulioangalia ndo fikra zako umezipeleka kwenye kuchonganisha. Ila ungeiangalia kama vile ukiwa unafikiria kwamba amesupport nyimbo ya Lulu, wala usingekuwa unawaza hivyo.
Mbona kama alikuwa anafanya fanya hivi kama anamfukuza.
Anafanya nenda. Si ndo style ya nyimbo, toka we. Nenda we, niache we.
Okay, sawa, twende kwenye nyimbo yako. Ukiambiwa uchague X na gorofa unachagua nini?
Ex na gorofa. Hivi unafananisha vitu vya kijinga na gorofa? Gorofa. Gorofa.
X na bia,
Bia.
X na dola.
Dola. Hivi kweli niache kuchagua hela? Kama nimeweza kuchukua andazi.
Sema nyie wanawake hamna shukrani.
Kwa nini?
Yaani pamoja na kwamba X hakufanyia mambo mengi makubwa, same time unamuita kweli andazi, kweli kistaarabu, kweli Lulu, hata kama wewe ni mwanamke kweli ni mtoto mwanamke, mimi mtoto mwanamke mwenzio, tumeachana. Lulu kweli unaniita andazi, nimekufanyia vitu vikubwa, nimekupush, umekuwa msanii mkubwa. Kweli.
Wewe mbona kama una pointi mtu?
Eh? Mimi simpoint mtu, haiwezekani mimi Lulu Diva leo niko kwenye mahusiano na wewe, afu je tuachane, unibeze, uniite andazi, na kuna vitu vingi tumefanya mambo makubwa. Unajua kuna zile mtu ameachana kwenye mahusiano.
Mimi sijamuita andazi. To make the point clear hapa ni kwamba ex na andazi, mimi nachagua lile andazi.
Kwa nini uchague andazi? Mimi na maana vitu nilivyofanya.
Sasa kwa nini kuchagua wewe na katika mtu anaendelea na mishe zake?
Ina maana Lulu vitu tulivyofanya vyote havina maana.
Sasa vingekuwa vina maana tungebaki kwa kwenye mahusiano mimi na wewe.
Nyie hamna shukrani nyie.
Sawa, hatuna shukrani sawa, lakini ndo ex na andazi nachagua andazi. Nataka chapati.
Na tumelipa hadi kodi ya nyumba, kweli unaniita andazi?
Hapana, sijai kulipiwa kodi ya nyumba mimi kwanza.
Ex naye anakuangalia.
Ex.
Lulu, nashukuru sana.
Sawa, asante sana.
Umetisha sana.
Okay.
Bana, tumepiga story na Lulu Diva. Umesikia jinsi ambavyo ameichambua nyimbo yake ya Andazi. Mimi naitwa Roger Masori, asante sana kwa kutazama hii kubwa. Tupia comment yako kuhusiana na hili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.